Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Amma ba'd. Wewe Muislamu ambaye una haraka, pita hii darasa kama unaaga maiti, kwa sababu inaenda kuchukiza moyo wako. Lakini wewe ambaye ni mu'min, basi tega sikio nisikilize. Umma wa Kiislamu katika hizi zama ambazo tunaishi leo, yani sisi wafikishaji tunaofikisha kwamba kiyama kipo karibu, mnatuchukia sana. Mnatuchukia kwa sababu tunaongea yenye kuchukiza nyoyo zenu. Tunaongea yenye kuchukiza nyoyo zenu ambayo hamyataki kuyasikia. Kama kuna kitu ambacho Waislamu kwa leo hawataki kukisikia, basi ni habari za kiyama kipo karibu. Hawataki kusikia. Kitu ambacho Waislamu hawataki kusikia leo hii ni kueleza kwamba kiyama kipo karibu. Ndio maana hata sisi wafikishaji ambao tunakumbusha mambo ya zama za mwisho haya, tunaonekana ni maadui wa Waislamu. Haya ni kwa nini? Allah anasema katika Suratul Anbiya, imekaribia saa ya mwisho, hicho kiyama kimekaribia, lakini watu wameghafilika nacho, wameghafilika na hayo, wako bize, wameghafilika, wako bize na dunia. Hasa sisi ambao tunafikisha habari za kiyama kipo karibu, ishara zake zinaendelea kutokea, tunaonekana maadui, tunaonekana hatuna maana tunachokizungumza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatuna maana leo sisi. Watu wamekuwa bize na dunia, watu wameikumbatia dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, hatujifunzi kutoka kwa Nabii Nuhu na watu wake, hatujifunzi tu. Hatujifunzi kutoka kwa Nabii Nuhu na watu wake. Allah anasema katika Suratul Qamar, haika watu wa Nabii Nuhu walifikishiwa ujumbe, lakini wakafanya nini? Wakamgombeza mfikishaji yule wa ujumbe, wakamgombeza, wakamkaripia, wakamdhihaki. Tulishuhudia, tunaona mara kibao visa vinazungumzwa, watu wakadhihaki ujumbe. Nabii Nuhu aliwaambia, jamani, adhabu ya Allah ipo karibu kufika. Watu wakasema, wewe mwenda wazimu, wewe mpumbavu, huna akili wewe. Nabii Nuhu anajenga safina mbele yao. Allah akasema, basi yenu ya jenga safina hapo, nitakunusuru wewe na watu kuamini. Jenga safina. Anajenga safina, watu wanamfanyia istizai, wanamfanyia maskhara. Lakini Nabii Nuhu akaendelea kujenga mpaka likakamilika. Tulishuhudia maudhi aliyofanyiwa, tukashuhudia yote. Kwa sababu gani? Watu wake walikuwa bize na dunia. Hasa alipokuja Nabii Nuhu na kuwakumbusha, jamani, acheni hiyo dunia, rejeeni kwa Allah, akaonekana ni adui, kwa sababu yeye kajitenga nao, anataka awape limitation ya dunia. Wakaona ni adui kwao, wakamfanyia istizai. Allah anasema, ilikuwaje adhabu yangu? Ila nani anayekumbuka? Nani anayekumbuka? Umma leo umerudi yale yale ambayo watu wa Nuhu walikuwa wanafanya, umearejea. Allah anakumbusha watu wa kina Thamudi, kina Ad, wale wote wale, ilikuwaje adhabu yangu? Yupo anayekumbuka kati yenu? Nani anayekumbuka kati yenu yale maonyo yangu yalikuwa vipi? Adhabu yangu ilikuwaje kwa wale watu? Nani anayekumbuka leo? Nani? Allah anasema tumeifanya pia hii Qur'ani kuwa nyepesi, kuwa simple, watu mnaisikia tu simple. Yupo anayekumbuka hilo? Nani anayekumbuka hilo? Yuko wapi? Waislamu tumekumbatia dunia, tumependa dunia, tumesahau akhira. Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyazungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, pindi ambapo Waislamu, kuna kipindi kitafika Waislamu watakuwa hamna kitu, watazidiwa nguvu dhidi ya mataifa. Mataifa yatawazunguka, yatakuwa kiwashambulia wao tu, hawana uwezo, hawana nini, wamebweteka kiufupi. Kipindi hicho kitakuwa ni kipindi ambacho watu wamependa dunia na wanachukia mauti.
Watu wanapenda dunia, wanachukia mauti. Kipindi hicho ndio chetu ndugu zangu. Leo watu wanapenda dunia, wanachukia kitu kinachoitwa habari za kifo. Ukileta habari za kifo wanaogopa. Leta habari za kiyama, unachukiwa na watu. Watu wameweka dunia mbele ya vifua vyao. Lakini wallahi hilo haliondoi ukweli. Nyinyi mashehe ambao mmepewa dhamana ya kuwafikisha Waislamu, kila siku Ijumaa mnafanya hutuba, mnafikisha matango pori kwa Waislamu. Kumbuka, ili ubongo wa mtu uweze kuwa active, lazima ule chakula ambacho kipo active na sahihi. Sasa nyinyi mashehe, kwa kutokana na kupenda kwenu dunia, mmeificha, mnajifanya vipofu, hamuoni mambo yanayoendelea kutokea duniani. Mpaka kila Ijumaa mnazungumza mada moja tu ya kutoa sadaka, sadaka, sadaka. Nyinyi mashehe nyinyi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kuhusu nyinyi kwamba nyinyi ndio kuna fitna mtaiibua nyinyi, na hiyo fitna itawarudia wenyewe kabla mjaingia kaburini. Nyinyi mashehe nyinyi. Fitna gani hiyo? Leo mnaficha ukweli. Ukweli mnauficha, ukweli ambao ingebidi wafikie Waislamu mnauficha. Hivi tungekuwa tuko wote tunakumbusha hizi habari leo, umma ungepata faida gani? Si kubwa tu. Lakini ukweli mnauficha, hamfikishi ukweli. Haya ya Irani hamyajui, mafuta yamepanda bei. Maisha ya Waislamu pia yameanza kubadilika. Maisha yamekuwa ghali. Hayo pia hamwezi kueleza kwa Waislamu. Mko bize mnaomba sadaka tu, hamwezi kueleza hali ya kiuchumi. Hamfai kuwa viongozi basi. Tokeni huko, tokeni, acheni kujipendekeza kuwa viongozi. Tokeni, kwa sababu ili awe kiongozi wa Kiislamu lazima awe na ujuzi wa Qur'an, awe na ujuzi wa siasa za kimataifa. Huyo ndio anayepaswa kuwa kiongozi, kwa sababu mtu huyu anakuwa ana macho ya kuona dunia, awe ana macho ya kuona siasa za kimataifa, uchumi wa dunia. Anaona kwamba uchumi unaenda hivi, ni watahadharishe Waislamu waweke akiba, wakati fulani utakuwa wa shida. Huyo ndio kiongozi. Sio kiongozi amevaa tu likanzu, kavaa nanili, kapiga likofia na kilemba, basi kiongozi. Huyo sio kiongozi. Nami sishangai hilo, kwa sababu kipindi hichi ndio kipindi pekee ambacho kiongozi anawaomba Waislamu wamuongoze. Yaani Waislamu wamchague waongoze. Ndio kipindi hichi pekee. Lakini hakuna sehemu katika Qur'ani wala tarehe kwamba kuna siku kiongozi wakati wa Mtume aliwahi kuomba waongozi Waislamu, bali Waislamu walimchagua kutokana na kuona akili yake juu ya mambo ya uongozi. Uongozi lazima uwe na elimu ya dunia, sio unakuwa tu kiongozi afu hata uelewi dunia inaendaje, uchumi wake ukoje, hauelewi chochote, utawaingiza watu katika giza. Ndugu zangu Waislamu, tunakumbusha sisi kuhusiana na kuwa tunaishi katika kipindi cha akhiru zaman, kipindi cha zama za mwisho hichi, muda mchache mno kuelekea kiyama. Wallahi hata mkapinga, lakini ukweli ndio huo, ni muda mdogo mno kuelekea kiyama. Turudini kwa Allah, turudini kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tuache kukumbatia dunia. Basi mmekumbatia dunia, hata sisi wafikishaji ambao tunafikisha ujumbe wa Allah huu kuhusiana na zama za mwisho, msituchukie basi. Mnatuchukia kwa lipi ndugu zangu? Tumefanya nini sisi zaidi ya kueleza kwamba habari za Allah zipo katika wakati wa mwisho, ahadi za Allah kukamilika? Tuna baya gani ambayo tumelifanya kwenu? Lipi baya ambayo sisi tumelifanya? Hatukuombeni ujira kutulipa tunapofikisha ujumbe. Lipi basi? Turejeni kwa Allah ndugu zangu. Hii dunia penda utakapoipenda, shika utakapoishika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema penda utakachokipenda katika huu ulimwengu, shika utakachokishika, lakini tambua siku moja utakiacha tu. Hakuna aliyeondoka katika ulimwengu akawa eti kakamilisha malengo yake yote. Hakuna huyo mtu, hayupo. Kila mmoja aliyeondoka hapa alikuwa na malengo, kesho nitafanya kitu fulani. Haijalishi ni mzee, haijalishi ni mtoto. Kila mmoja alikuwa na malengo, lakini ahadi, mipango ya Allah ndio yenye kutimizwa. Tuamke ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala atusimamie.
Salamu alaikum warahmatullahi.